Wangu mwenyewe.
Ndio baba.
Uko vizuri?
Kabisa.
Naona mapema kabisa leo.
Tumekuja mapema sana kwa sababu tunajua hii ni dabi na dabi inakusanya watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali. Sasa ofu tusije tukakosa mahali pa kukaa ama kusimama. Ndio maana tumeamua kuja mapema. Na sababu ya kuja mapema nyingine ni kwamba kuonyesha kwamba tuna mwitikio wa kwamba Yanga wakati umefika wa kuchukua vikombe vyote. Tumechukua ngao ya jamii. Tumeacha ya Mapinduzi kwa sababu waliongea jeuri hawa watu wa makao makolo waliongea jeuri sana. Oh, Mapinduzi kitu gani? Washindwa kujua kama Mapinduzi ndio inawakilisha kutuunganisha kati ya sisi wa bara na Wazanzibari. Lakini kwa upumbavu wao au upumbavu wa watu wachache ambao hawajaenda shule wakaona kutukana Mapinduzi. Tulipochukua mwanzo wakaanza kutupiga pia kelele, tukaambia achukueni nyinyi. Wamechukua sasa hivi wanalisifia kombe na sisi tulijua ile kombe toka mwanzo. Sasa basi Mapinduzi wamechukua, tukatiania kuchukua ngao jamii. Tumechukua. Tumetiania kuchukua NBC. Mnaliona linavyoelea, linavyoona mkimbilia Yanga namna hii. Yanga kwenda namna hii. Leo tumekuja hapa tunakuonyesha kwamba tunahitaji kombe la FA.
Sawa sawa.
Azam Federation Cup. Tunahitaji. Lengo ni nini? Lengo kurudi katika nafasi yetu ya kwamba sisi ndio tunastahili kuchukua makombe katika nchi hii. Kwanza tuna nembo ambayo nembo yetu ina rangi ambazo zinawakilisha taifa letu. Kwa hiyo sasa tuna kila sababu ya kuweza, wakati umefika sisi tusimame kama wana Young African Team au Young African Sports Club. Tuna kila sababu ya kuchukua makombe ya nchi yetu. Tuna kila sababu ya kuitangazia dunia ya kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Young African Sports Club. Hii ni klabu kongwe, klabu yenye uwezo, klabu yenye mashairi mengi. Na hata leo miongoni mwa mashairi mtayaona. Nasema hivi kwa sababu gani? Kweli baadhi ya wachezaji mara kasema hiki mara hiki, tunasikia fununu mara huko kasema hiki, mpaka hata sisi tunalopoka kwamba kuna disaster kidogo. Lakini tunawaambia Yanga ina wachezaji mahiri wenye uwezo wa kila sababu ya kutuletea sisi mafanikio. Imetuachia mafanikio ya kombe la jamii na tuachia mafanikio ya kombe la NBC. Sembuse hili leo hili tunaliangalia la Azam Federation Cup, hili nalo linakuja Jangwani. Kama wanabisho wataona soka linalotandaziwa leo ndio watajua kwamba Yanga sio ya kawaida na Yanga sio ya kuipangia matokeo. Sio umekula mpunga mzuri na umekula mpunga labda na nini na tuseme na samaki mkubwa nini, basi unalopoka tu tunakwenda kuwafunga Yanga. Tunakwenda hapana. Yanga sio kusema hivyo. Yanga ni timu ambayo unapokutana nayo kwanza uwe na hofu. Ina wachezaji wa kimataifa wenye uwezo. Sembuse vitimu vyenu hivi. Ndio maana kila timu iliyokutana na Yanga alikuwa matatani. Ndugu zangu, napenda niwaambie mashabiki wa Yanga, aminini kwamba leo tunachukua ushindi kwa mamlaka. Uwezo tulionao unaturuhusu kuchukua mamlaka, kuchukua ushindi. Yanga ina uwezo mkubwa, sio timu ya kuwabaisha. Huo ndio ukweli nawaambieni. Uwezo Yanga mpira wake uko chini. Yanga mpira wake na kuonyesha uwanjani. Uwezo wake sio wa kawaida. Sembuse wewe unaibahatisha bahatisha. Sembuse wewe unajiangusha angusha. Sembuse wewe unategemea kubebwa. Sio Yanga hii. Sio Yanga hii ya kupanga matokeo. Asante sana wanahabari.